Kwa taarifa yako, ulidhani ya kwamba upendo unadumisha ndoa. Leo nakupa taarifa, upendo haudumishi ndoa. Kaa mkao mzuri, utaelewa. Kama unabisha, kauliza wazazi wako, wamekaa miaka yote mpaka sasa hivi wako kwenye ndoa. Nenda kaulize nini kinawafanya muendelee kukaa, watakwambia. Sentensi ifuatayo itakutisha kidogo, lakini endelea kuhudhuria, huenda utaielewa. Nimetanguliza tahadhari, itakutisha kidogo. Sikiliza inasemaje, maana nimekuambia inatisha, kwa hiyo kaa vizuri. Usioe au kuolewa na mtu kwa sababu unampenda. Si umeona inaweza kutisha tayari. Kuwa makini sana katika hili, kwa sababu utakuja kugundua ya kwamba kwenye ndoa za TV zile kuna saa mtu anasogea anasogea anasogea, anaambiwa mwangalie mwenzako, anamtazama vizuri, anaambiwa nyoosha mkono, ananyoosha, mkumbatie basi umbusu, anamkumbatia, alafu anaambiwa ah, umekosea, anza tena. Lakini ile ndoa ya kwako ya nyumbani haina take two, ile ina take one. Una habari, kuna watu wengi sana wanapenda ndoa ila hawaziwezi ndoa. Yaani mpaka anaota kabisa, nitaolewa lini, nitaoa lini. Haya, ukimwambia haya ndio hiyo hapo, ni miezi 3, anakwambia he, sikujua. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa. Kwa taarifa yako nikwambie, watu wengi ambao wamepeana talaka leo, walipoulizwa bado walikuwa wanapendana. Wengi sana, wengi wengi wengi. Kumpenda mtu hakumfanyi awe sahihi. Na hapa ndipo vijana wengi wanakosea. Hata kwenye maombi wanapokuja kuomba, mchungaji uniombe. Nikuombee nini? Kuna mtu ninampenda, natamani huyo awe wangu. Yaani kumpenda hakumfanyi awe wa kwako. Ni mpaka uelewe vizuri mambo yanakwendaje. Unaweza ukapenda gari kabisa, penda gari kabisa, lakini huwezi kuendesha. Kwa hiyo kupenda kwako gari hakufanyi wewe uliweze gari. Tunaanza kuelewana sasa.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.